Sie wakati milifanyaka yangu na haikuwezekanaka, milifanyaka hivi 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 hivi, ba difficulté yenye milikuwaka naye ilikuwaka hivi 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 hivi. Et de façon globale, on va essayer ensemble ya kufanya nini, ya kupata ba solution, bien sûr avec des propositions itafanya nini, tutafanya na nyinyi. Ile kwa ya kwanza. Ya pili, c'est de créer un réseau de contacts, hein, qui pourrait éventuellement nous aider les uns les autres dans le processus de conduite de nos projets avicoles. Tuna créer un réseau de sorte que wakati mitatoka hapa mitasema lakini mtu fulani, mtu fulani tulifanyaka na yeye formation ile pamoja. Est-ce qu'il y a pas moyen d'une autre façon mienda mionana na yeye njoo afanye nini? Njoo asaidie? Parce qu'on dit ah, seul on ne se suffit pas. Donc wakati tuna créer réseau mwa fulani tuna ah, lakini tulifikaka 50 personnes pour formation. Mimi na contact ya 2 ou 3 personnes. Donc à ce gens-là, mimi napasha fika, mimi naongea na wao wanafanya nini? Wananisaidia d'une autre façon. Ile kwa ya pili. Na ya tatu, avoir un partenariat crédible dans l'accompagnement de vos projets avicoles. Un partenaire crédible njo si structure Poulet Plaisir. Vous avez besoin d'un accompagnement d'une quelconque façon, na unajikuta unakuwa limité d'une autre façon, unakimbilia signe parce que nous avons cette expérience là ndani ya activité ile pale, na tunafanya nini? Tunashirikiana pamoja, tunaona namna gani tunaweza kufanya nini, tunaweza kusaidia dans la conduite ou bien ndani ya façon ya kufanya ufugaji yenu ya nini, ya kuku, ce qu'on appelle poulet de chair. Alors, telles sont les missions pour lesquelles organisation hii hapa ya formation tuliweza kufanya nini, tuliweza kuifanya. On partage des expériences ensemble, on crée un réseau qui pourrait éventuellement nous aider les uns les autres dans le processus de partage et puis de conduite de nos projets avicoles, et puis avoir des partenaires crédibles que nous sommes avec lesquels munaweza kufanya nini, munaweza kutumikiana wakati yote. Alors tungependa ke mtu yote mwenye atatoka hapa atoke nashafanya nini, nashapata saa kitu anasema apaisement, nashakuwa apaisé, anajua ke no, miliendea kitu fulani, nilipenda nijifunze kitu fulani, na wakati militoka kule nyuma ya siku tatu ile milijifunza effectivement kitu yenye milifanya nini, yenye miliendea. Ndio maana gisi modérateur alisema posez toutes vos questions. C'est pourquoi tuna insiste pale sana. Usitoke hapa urudie kule nyuma, wakati tutakuwa tunafanya accompagnement tuone ke babitu yote yenye tulifundisha patamo ya hakufanya nini, haukuimettre en pratique. Donc itakuwa sasa si benye tunaéchoué, peut-être si ndio hatukufundisha mzuri, alors que nyie ndio sama hamkufanya nini, hamkutupermettre kufanya nini, kuwafasiria ba question yote. Alors posez toutes les questions que vous aurez et avec certitude toutes ces questions-là trouveront réponse ici. Na tuko na assurance ya kwamba mtafanya nini, mtakuwa satisfait. Na gisi banasemaka en anglais, on dit your wish is our command. Donc enye nyie mutapenda, on sera obligé à faire quoi? À vous répondre. Alors c'est pourquoi j'insiste encore là-dessus. Posez toutes les questions de sorte que wakati mtakuwa kule nyie peke, sama projet yako hautaifanyia hapa, utaifanyia fasi ingine. Posez toutes les questions de sorte que wakati utakuwa kule we peke uweze kufanya nini? Kujien sortir kwa wewe peke. Alors, niko karibu na kumaliza. Tunashukuru wa partenaire wetu wote wenye walifika na wale pia wenye hawayafika, tous ceux qui sont venus et ceux qui sont encore en route. Donc la structure Poulet Plaisir vous en est infiniment reconnaissant, na tunashukuru batu yote benye wanaendelea kutusaidia wakati yote, notamment l'inspection de pêche et élevage. On espère que batakuwa pale vile wakati mwa fulani, parce que iko structure ya l'État. Wakati tunafaka vitu na wakati ngine wanasemaka ba initiative yenu tunafaka toujours dans l'informel. Donc tunapenda tutoke vile ndani ya cadre ile pale ya kufanya vitu ndani ya uficho, tufanye comme ça l'État vile ifanye nini? Itu you. Ça c'est un élément très important itakia ongelea vile dans la conduite des projets avicoles, wakati tunapenda ufike niveau moya fulani na ile vile mimi naweza itafanya nini, itatusaidia. Donc kwa wale wote wenyewe wanafika, les représentants, tunashukuru vile kwa présence yako, na tunawaza que avec le temps, avec un peu d'effort na avec la connaissance yenye mtatoka naye hapa, lazima sana vous serez des bons aviculteurs na maprojet yenu yote ya nini, ya aviculture ya ufugaji itafanya nini, à tous les ita réussir. À tous les participants benye mnajitahidi kujipa wakati kufika hapa kushiriki pamoja na sie, tunawashukuru na tunawaambia bonne formation et puis bonne Chance dans vos projets avicoles yenye mtakuwa mtapenda kufanya nini kuanja après sisi.
Mboga ya Église Anglicane du Congo. Mais niko hapa sawa invité. Na nitakuwa na dakika kidogo 10 à 15 minutes kueleza namna gani niko hapa, pourquoi niko hapa. Labda ningependa peut-être nianze na kusema ndani ya Ituri kama kuna mtu mwenyewe alianza pour la première fois kufanya élevage de poules, élevage de poules de chair, iko mie, nitaeleza nyuma kidogo. Mais wakati tulikuwa tunakomea na tuko watoto, kila nyumba ilikuwa na kuku na tulikuwa na kuku sawa quelque sorte sawa maua. Le seule occasion, parce que kulikuwa peut-être trois, kwenye tulikuwa nakula kuku kufamie ilikuwa un kama mgeni anafika. Haiko hivi? Kama mgeni anafika ndio siku ile unapata chance ya kufanya nini? Ya kula kuku. Ya pili, basi nilikomea kufamie agriculteur éleveur, kama nyama prédateur na vania kuku na mko karibu, unalalamika ye ye ye, inaacha unasauve kuku. Ile ndio vile occasion ya kufanya nini? Ya kula kuku. Troisième occasion ilikuwa kama mzee kwa malade, kikohozi kuna ndio watasema wachinje kuku akunye nini? Supu ya kuku. Donc c'était le seul trois occasions kukula bakuku yenye ilikuwa na circuler autour de la famille na iko nalala kwa mafika. Na tulipenda kuku kwa sababu tulikomea viko nasema kuku iko nyama ya kuku inafanyaka 7 jours mwili, haiko hivi? Walikuwa naita 7 jours. Donc tulipenda kuku sana. Problème nitamaliza na kueleza namna kama nilifanya élevage ya poule à chair na kwenye nilifanya. Mais le grand problème yetu kwa Congo na principalement kwa Ituri yetu tutahitaji kutoka ndani iko tuko na plus de commerçants que de producteurs. Tuko na plus de wenyewe wanataka ba traders. Anakamata kitu ya mtu yenyewe anaproduire, anauzisha, anapata faida. Mais ba producteur hatuna logique ile kama inaikara ndani ya nchi na ndani ya région, kutoka kwa umasikini iko difficile. Ituri tuko ba grand producteur ya or. Donc ile natiaka watu unakuwa una consommer ce que vous ne produisez pas et vous produisez ce que vous ne consommez pas. Ituri tuko fasi ya or. Il y a des millions de millions de dollars ya or ya Ituri yenye nakwendaka. Nani anavala oro hapa sasa hivi? Eh? Nani anavala oro? Tunaproduire or, or inakuwa consommée na watu wengine. Sasa sisi tuna consommer wenyewe, watu wengine wanafanya nini? Wanaproduire. Hivi communauté ikafika kuproduire en grande partie ce qui consommer ce qu'ils produisent. Pale ndio début ya richesse inakuwaka. C'est pourquoi.